Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo tuna topiki kwa jina la Yesu. Tunaenda kujifunza njia tano za kuwa mtu wa Mungu au kuwa mtumishi wa Mungu au kuwa mtu ambaye Mungu anapendezwa naye. Inawezekana ulichaguliwa kuwa mtumishi mkubwa au kuwa mtumishi wa Mungu kwenye field tofauti tofauti, ila hujajua. Sasa kuwa mtu wa Mungu si mpaka uingie madhabahuni uhubiri Injili. Kuna wakati unaweza kuwa kiongozi kwenye kanisa, kiongozi wa kwaya au mwanakwaya au protocol au mtu yeyote kwenye Injili. Sasa unapokuwa mtu wa Mungu, zingatia haya mambo ni ya msingi. Cha kwanza unachotakiwa kujua kabla ya, lazima ujue hili neno. Kusoma Yeremia 1 mstari ule wa 5 anakuambia, kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Lakini pia ukifuatilia maandiko mazuri kwenye kitabu cha Amos, tunaona kwamba Amos hakuwa mtoto wa nabii wala hakuwa nabii, ila alikuwa ni mtunza mikuyu na mchungaji, ila Mungu akamuita akamwambia na akamtuma kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo lazima tujue Mungu muda mwingine hakutuchagua kutoka tumboni, lakini alituita kwenye ile ile process ya maisha yetu. Sasa kama umeitwa bila kujali umezaliwa ukiwa mtumishi au umeitwa baadaye, haya mambo yazingatie haraka sana. Cha kwanza, mtu wa Mungu ni mtu anayeishi maisha yasiyo na haya, maisha ya kweli yanayomtanguliza Mungu kwanza. Nikiwa na maana gani? Sifa yako kama mtumishi ni sifa ambayo ina reflect maisha ya Kristo. Sasa ukiona huongozwi na Roho Mtakatifu, hausali, haufungi, hauombi, hautengenezi maisha ya kumweka Mungu ndani ya maisha yako au sifa za Mungu na tabia za kimungu ndani ya maisha yako, bado haumtumikii Mungu tunayemjua. Sasa lazima uchunguze njia zako, anza kujirekebisha haraka sana. Cha pili, mtu wa Mungu ana vipaumbele vyake katika mpangilio. Nikiwa na maana gani? Mtu wa Mungu yeyote, kama we ni mtumishi au mtu unayemjua Mungu, tanguliza hivi vitu vikuu vitatu. Cha kwanza, Mungu awe ni tiketi namba 1, mme au mke iwe ni tiketi namba 2, tatu iwe ni familia au ndugu, jamaa, marafiki. Nataka nikwambie kitu kimoja. Safari ya maisha yako lazima Mungu awe namba 1. Mke wako au mume wako lazima umtangulize, ambapo kinachofuata ni watoto, lakini pia ukiweka na ndugu, jamaa, maadui, marafiki au tunasema majirani. Kwa sababu maandiko yanasemaje? Tukipendana sisi kwa sisi tutadhihirisha upendo wa Kristo. Sasa utakuwa ni mtumishi wa ajabu, wewe na nyumba yako huwezi ukaiongoza, kwa sababu tiketi ya kujua kwamba wewe umekuwa mwana wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu. Je, unaweza kuongoza familia yako? Watoto wako wanaweza kuwalea kwenye maadili? Unaweza kumpa kipaumbele mke wako na kumheshimu na kumthamini? Kwa sababu ndoa nyingi zimevunjika na watumishi wengi wamebeba ule udikteta kwenye ndoa zao. Ni unaweza ushangae ni mtumishi wa Mungu lakini ana chuki, ana hasira, ana wivu, ana roho mbaya kwa mke wake, hamthamini, hamheshimu. Sasa usipoheshimu mwenzi wako, ina maana Mungu huwezi ukamheshimu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ajipatiaye mke hupata kitu chema, hupata kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo kama ni mtumishi, hakikisha mke wako unampenda, unamthamini, unamheshimu, na huo utaleta urithi mzuri wa watoto wenu na watoto watajifunza. Kitu cha tatu, mtu wa Mungu ana ngozi ngumu, ana ngozi nene. Kumbuka safari ya maisha ya Yesu Kristo, alipingwa hata na wale watu wa makanisani, Mafarisayo, Masadukayo, wanasheria, na watu mbalimbali, hasa hususan wakipinga huduma yake. Kwa hiyo ukiona huduma yako inakataliwa au watu wanakukataa na wakati unafanya kitu sahihi, unachotakiwa ni kumshukuru Mungu. Maana maandiko yamesema kwamba watu wasipokukataa, jamii ikakukataa, wazazi wako wakakataa, ndugu zako wakakataa, na ukawa tayari kujikataa na kujikana na kujitwika msalaba wako ukanifata, ina maana haujawa mwanafunzi wangu. Mimi nataka nikwambie, safari yako ya maisha yawezekana inakumbana na vikwazo, vizuizi, vitisho. Ukiona mambo yanazidi kuwa mabaya, mbali na kuzidi kumtafuta Mungu, jua moja kwa moja Mungu amekuchagua.
Kitu chochote ambacho Mungu yupo, watu wanaweza wakiue, wakipige vita, wahisi kama wanafanya ibada, lakini kumbe wanamtenga Mungu na kumuua Kristo. Kristo aliyomuua Mafarisayo, Masadukayo na wanasheria na waandishi, walihisi kama wanafanya kazi ya Mungu, kumbe wanajitenga na Mungu na wanatangaza hukumu juu yako, juu yao na vizazi vyao. Kwa hiyo ukiona umekataliwa, usikate tamaa, jua Mungu yuko upande wako. Unachotakiwa ni kuangalia unafanya vitu sahihi vinavyompendeza Mungu. Lakini kitu cha nne ni mtu wa Mungu lazima achague kutanguliza usawazisho. Nikiwa na maana gani? Katika safari yako ya maisha lazima ujue kwamba kuna miaka ya kutengeneza maisha. Kwenye safari yako ya maisha lazima ujue wewe kama mtumishi wa Mungu uko kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu, uko tayari kuwashauri watu vizuri, uko tayari kutengeneza na kuwapatanisha watu. Maana maandiko anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Kwa kwenye safari yako ya maisha, tafuta uzoefu, tafuta maarifa, ili uwashauri vijana, ili uwashauri watu tofauti tofauti kuziendea njia zinazompendeza Mungu na kuacha njia zisizompendeza Mungu. Lakini pia kuwatengenezea watu kuweza kuwashinda maadui na kuishi maisha ya safari ambayo Mungu amewapangia. Kwa lazima uwaoneshe watu njia ya mapenzi ya Mungu. Lakini cha tano, mtu wa Mungu lazima ajue kwamba ana uhusiano mzuri na ndugu zake, ana uhusiano mzuri na marafiki zake, na jamaa zake, na majirani zake. Ni kweli yawezekana kuna vita inatokea, kuna watu wanakunena vibaya, kuna watu wanakuchukia, hata wale watu wa karibu wanakuwa wana mpango wa kukuangamiza. Lakini unachotakiwa ni kuwapenda na kuwaombea. Sasa kuwapenda maadui na kuwaombea sio kujisogeza karibu. Kuwapenda na kuwaombea maadui ni kuwa tayari kuwapenda kwa mbali, kwa sababu adui unapomsogea karibu, ana uwezo wa kukuwekea sumu, ana uwezo wa kukuua, ana uwezo wa kukuteketeza. Lakini unachotakiwa kujua pia, Mungu alisema kwamba hata ukinywa kitu cha kufisha hautokufa. Lakini huwezi ukafanya kitu na unakijua, ina maana ni kama unamkufuru Mungu, ni kama unarudi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, alivyo shetani alivyomwambia jirushe ujitupe, Yesu akamwambia usimjaribu Mungu wako. Kwa hiyo kuna vitu fanya, usimjaribu Mungu, lakini ikitokea kwa bahati mbaya maadui wakakunywesha sumu, hautokufa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kama umechagua kumtumikia Mungu na kama unahitaji Mungu aonekane kwenye maisha yako, zingatia haya niliyokufundisha. Mimi nakupa uhakika utaanza kuona mambo makubwa. Kumbuka nina training ya watumishi wa Mungu, na training unahitaji kumtumikia Mungu kwa viwango vya kitaifa na kimataifa. Utapata darasa online, wengine wanaingia madarasani, wengine nawafundisha watu kutoka nje kupitia mitandao, na watu wanabadilika, watu wanapata vipawa, karama na neema, na watu wanaanza kujua kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Nataka nikwambie, maisha yako hapa duniani unaweza kuwa chochote, muda wote, saa yoyote. Unachotakiwa kujua, ukiwa na Yesu una kila kitu. Ukiwa hauna Yesu hauna chochote hapa duniani. I love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.